Hivi iko vizuri na iko vizuri kwa sababu vile vitu ambavyo tulikuwa tunavipigania na serikali ikasema itatusapoti, imetusupport, na nadhani sasa hivi mmekuwa mkiona kuna taarifa ya kampuni nyingi zimeibuka. Hii ni kuonyesha kwamba biashara imerudi na imeanza kukaa sawa. Especially tukiangalia kwenye kipindi ambacho tulifanya, ilikuwa ni kama maandamano, lakini ulikuwa ni mkutano ambao tulifanya Kariakoo, chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, na amekuwa kama mlezi wa tasnia yetu sisi ya Bongo Movie kwa sasa hivi, kwa sababu ameweza kuamsha hali na morali ya watu wengine kuona potential iliyopo kwenye Bongo Movie. Sasa hivi kuna kampuni kama Barazani nasikia imekuja, kuna kampuni kama Augusta, zote hizi zinafanya distribution, lakini apart from that mimi mwenyewe nimefungua distribution company ambayo inaitwa Papazi, na tayari tuko na project kubwa ambayo tunategemea kuifanyia premiere tarehe 4 mwezi wa 10 pale Mlimani City, na naweza nikasema haya ni matunda ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, ambaye siku hiyo ya tarehe 4 mwezi wa 10 yeye atakuwa ni moja kati ya wageni waalikwa kwa kuonyesha umma kwamba ni tumefikia hatua gani, kwa sababu ni moja pia kati ya sinema kubwa sana kutokea Tanzania tumefanya.
Rado.
Effect hakuna, kwa sababu kikubwa ambacho tulikuwa tunakihitaji sisi ni watu waweze kufuata process au sheria ambazo ziliwekwa na serikali, na tumefanikiwa. Na kufanikiwa kwake demand imekuwa kubwa ya uhitaji wa CD zetu au wa kazi zetu za Bongo Movie, na ndio maana umeona kampuni nyingi zimeanza kuja kutaka kuwekeza kwenye Bongo Movie, na ndio maana hata mimi mwenyewe nikasema kwamba hata yale mapambano ambayo tuliyapambana tukiwa tunasaidiwa na mkuu wa mkoa, nimepambana yale mapambano kwa faida kubwa sana, na ndio maana nikaweza kufanya movie kama Bei Kali, ambayo ni movie kubwa sana nadhani kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita haijawahi kutokea. Kwa hiyo through Bei Kali na harakati ambazo zilifanyika, tuna imani industry itarudi vizuri zaidi, na hata sasa hivi mkipita Kariakoo demand ni kubwa na movie zetu zimekuwa zinahitajika sana.
Tunakumbuka
Tumepita kwenye crisis na kila mtu amekuwa na vision zake. In fact, ukiongelea waigizaji, kwa nini Kanumba anaonekana anafanya vitu vya tofauti? Kwa sababu alikuwa anajitahidi kufanya vitu ambavyo viko nje ya box, na tunaanza kujaribu, kwa sababu ukiangalia mtu kama Vincent Kigosi pia ameshafanya sasa hivi movie mbili, ana movie amefanya Zambia, ana movie amefanya Malawi. Lakini pia mimi na plani ya movie yangu inayokuja baada ya Bei Kali niweze kushirikisha wasanii ambao wanatoka Afrika huko, na maana kwa maana ya Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi na Zambia. Kwa hiyo tutaenda taratibu, tunakuwa yangu kama producer.
Okay, mwenye madam ya
Yeah. Kumpenda msanii yote wa Bongo Movie wala Bongo Flava wa kike.
madam pia hujawahi kumpenda kabisa?
Yeah, as a human being niko na choice zangu, hajawahi kunivutia.
Kwa nini?
Naona kama ni yuko nje na wale wanawake ambao mimi aina ya wanawake nawapenda. Unajua mimi na mchanganyiko wa Usukuma na Unyakyusa, kwa hiyo wanawake wako sana sipendi. Napenda wanawake fulani wamekaza.
Wanawake wa nini wapendi?
Yani sipendi.
Unamaanisha nini hiyo?
Wanawake wale ambao ukimwangalia hivi unahisi kabisa pengine hata kufua hawezi kufua. Sasa I'm not sure kama anaweza kufua, lakini sijasema kama hawezi kufua.
Wema hawezi kufua?
Yeah.
Kwa hiyo ni mwanamke fulani hivi kwenye kioo
Yani sipendi keki. Napenda vitu vigumu vigumu.
Yaani labda ungefafanua kindani mwanamke mgumu mgumu ndio yupi?
kule.
Napenda mwanamke aliyekaza, mwanamke ambaye ukimwangalia unamwona ni Mwafrika, ni mwanamke ambaye ana vision na future ya kujenga familia. Yani sipendi wanawake ambao, sitaki kusema wanawake wa mjini mjini, yani lakini sipendi wanawake wa design hiyo.
Wema ni mwanamke wa mjini?
Kwani Wema anaishi Sitimbi?